Uzuri wa ninachosemea kwamba ndio maana nimeongea mapema kwamba mfumo wa demokrasia. Unakumbuka bunge lile la 2015, bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la Makinda. Uliona wabunge ambao walikuwemo mule? Walikuwemo wabunge ambao walikuwa wanatoa changamoto ambazo hata CCM walikuwa wanaziona kwamba watu ni watu. Lakini ukatokea ukandamizaji ambao katika majimbo wao walivyorudi wakafanya kila njia, wala hawakurudi tena bungeni, wakabaki wenyewe. Mpaka saa hizi mtu ukisimama uwezo ukasikiliza bunge la Tanzania, ni bunge la chama hiki ambacho uwezo wakakosoa maendeleo, ni ndio bwana, hapa tuweke lami, hapana, hakuna mtu akupinga lolote inaweza katokea. Inamaanisha bunge la Tanzania ni bunge la chama kimoja, inamaanisha ukandamizaji ulitokea bila kuchagua nini, bila kuchagua wabunge sahihi. Ndio maana ukianza kuangalia wabunge wale 19 wa Ukawa ambao walilazimishwa kuingia mule, hata kuondoka ilikuwa ni ngumu. Tulikuwa tunamlaumu nani huyu spika marehemu Ndugai kwamba yule kawabeba, lakini mfumo wa vyama vingi, kama nchi ilikubali mfumo wa vyama vingi, Umoja wa Mataifa na haki kwamba ikitokea mule bungeni hakuna mbunge mmoja hata upinzani, lazima tuwekee question mark, kuna nini? Ndio maana alikandamiza wale 19 wakae mule bungeni kwa nguvu kwamba ni wabunge wa viti maalum wametoka chama cha upinzani, hadi wamemaliza muda wao. Kuwatoa ilikuwa ni ngumu. Ingekuwa hata kwa rais mwenyewe naye angepewa changamoto kwamba mbona kwenye bunge lako hamna hata mbunge mmoja mpinzani. Ndio maana wale walikandamizwa sana wasiondoke, unaenda mahakamani anapiga kalenda, anapiga kalenda hadi wamemaliza naye, wamemaliza muda wao.